Watching CFAM TV, House of Prayer.
Sana.
Ashe oleng.
Moja kwa moja tukasikie neno la Mungu
Nabo nabo maape aning ororei le Nkai
kwenye Biblia, kitabu ile ya Waibrania.
Te Biblia empalai Olaibrania.
Waibrania mlango ule wa 12.
Ileibrania matua e 12.
Ibrania mlango wa 12.
Empalai Oibrania matua 12.
Tutaanza ule mstari wa 3.
Nekinteru tilo kereri lenye liokuni.
Mstari wa 3.
Kereri liokuni.
Biblia inasema, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii
Neeku emirimirra ninye ilo oshomo ninye ang'iri nena enyat kumok
ya watenda dhambi
looloosak loong'ok teshumata nkoroki enye,
juu ya nafsi zao, msije mkachoka
pee miponunu aanauru
na mkazimia mioyoni mwenu.
niponunu aiterre iltauja linyi.
Hamjafanya vita hata kumwagika damu,
Itu iasiasa olarrabal mpaka nibukokoko osarge
mkishindana na dhambi.
ipuopuo aarare eng'oki.
Tena mmeyasahau yale maonyo
Nitorikinote nena kikoot
yasemayo nanyi kama kusema na wana,
anaa enairorie ntae enaa enairorie nkera.
mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana,
Nkerai emirikino nkikoot Olaitoriani,
wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Nimilo aiterre oltau lino tenikibuakini.
Maana yeye ambaye Bwana mpenda
Amu ore ilo onyor Olaitoriani naa keshukokino,
humrudi, na kwa ajili naye humpiga kila mwana amkubalie.
Naa keeny pooki ng'ae oiruk.
Na ni kwa ajili ya kurudiwa,
Tenkaraki kishukokini Naa kipuopuo ang'iri,
mwastahimili. Mungu awatendea kama wana.
Naa keesaki ntae Enkai enaa nkera.
Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Amu kaa kerai nemeshukokino entoiwuoi?
Basi kama mkiwa hamna kurudiwa,
Ore nemiatata eneshukokini ntae,
ambako ni fungu la wote,
naa ematua e pooki,
ndipo mmekuwa wana wa haramu,
naa itaa nkera naayenyi,
wala si wana wa halali.
Neme nkera esipata.
Na pamoja na hayo, tulikuwa na baba zetu wa mwili,
Ore tenebo onena, kiata apa loo papai lang losesen, naa neshukokino yiok,
waliturudi na tukawastahi.
Nikipuo aapuo ang'iri.
Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi?
Eme sidai tenikipuo aapuo aanyit loo papai lang lenkiyang'et nikibik?
Maana hakika hao kwa siku chache
Amu kesipa ore toonkolong'i kuti
waliturudi kama walivyoona vyema wenyewe,
naa ketushukokinote yiok enaa enatadua ninche maate.
Bali yeye kwa faida yetu,
Kake ore ninche tenkaraki dupoto ang',
kwa siku waliturudi kama walivyoona wenyewe, bali yeye kwa faida yetu,
ore tenkaraki dupoto ang',
ili tushiriki utakatifu wake.
Pee kipuo aapuo ang'ar esinyatisho enye.
Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa ni kitu cha furaha.
Ore pookin arrabal nemelioi ajo eng'ida.
Ushoto, Kila adhabu, Bali ni cha huzuni, Lakini baadaye waletea hao waliozoezwa
Ewoshoto. Pooki oshoto. Kake enosina. Kake ore ade naa keyakini lelo oitamooki irng'anayio lesipata Lelo leseriani.
nayo matunda ya haki yenye amani.
Kwa hiyo inyoosheni mikono iliyolegea
Neeku entorioi nkaik naalepori
na magoti yaliyopooza,
onana kung' naatigiligilate,
mkaifanyie miguu yenu njia za kunyoka,
nipuopuo aitaas nkejek inyi nkoitoi naitoriori,
ili kilicho kiwete kisipotoshe,
paa ore pookin nara maima nemepuoi aiminie,
bali afadhali kiponywe.
ne enaikash tenishiunyieki.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Eng'aru tenyuata enoto eseriani oltung'anak pookin,
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana
naa ore ina sinyatisho nemeetae oltung'ani odol Olaitoriani nemeeta.
asipokuwa nao. Bwana alibariki neno lake.
Metamayiana Enkai ororei lenye.
Haleluya.
Haleluya.
Mchana wa leo
Ore tena dama
ninataka nifundishe mambo kadha wa kadha ya faida kwa kila mtu aliyeokoka.
kayieu naiteng'enisho ntokitin esiana naara dupoto te pooki ng'ae oirukoni.
Amen.
Amen.
Haleluya. Wangapi wako tayari kusikiliza? Usijui kama umetembea, unatembea na mimi.
Mayiolo enaa kiloito tenebo ananu.
Amen.
Amen.
Mwandishi wa Waibrania katika mlango huu wa 12
Ore olasirani le Ibrania tena matua e 12
kuanzia mstari tumesoma wa 3,
aiteru orkereri lenye liokuni, nejo Biblia,
Biblia inasema, tumeona huo mstari wa 3 unasema,
nejo orkereri liokuni,
maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu
ma empirripirra ninye ilo oshomo ninye ang'iri nana enyat kumok
namna hii ya watenda dhambi juu ya nafsi zao.
naikununo nji toolaasak loong'ok toonkorroki enye.
Alafu akasema msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu.
Nemiponunu anauru niterrere iltauja linyi.
Haleluya.
Haleluya.
Jambo la kwanza ambalo mwalimu na mtume ambaye alikuwa anafundisha maneno haya,
Ore embae edukuya naa ormalimui apa ogira aiteng'enisho mbaa naijo kuna,
au Mungu anapozungumza nasi mchana wa leo,
egira Enkai airorie tena dama yiok,
Mungu anataka tumtafakari yeye aliyestahimili mapingamizi makubwa ya watu waovu.
naa keyieu Enkai nikipuo aapuo aibirribir ilo oshomo ninye aeny inkiyanyat kumok oolaing'okok.
Haleluya.
Haleluya.
Tumtafakari sana huyo aliyestahimili mambo mazito, magumu, mabaya ya watu waovu.
Maibirribirra ilo oshomo ninye alo aitasho tenkaraki ilaing'okok.
Tumtafakari sana huyo ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Maibirribirra ilo oji Yesu Kristo.
Maana tukimtafakari huyu Yesu Kristo,
Amu tenikipuo aibirribir ilo Yesu Kristo,
Biblia imesema kwamba ili msije mkachoka
nejo Biblia pee miponunu anauru, niponunu aiterre iltauja linyi.
mkazimia. Haleluya.
Haleluya.
Tukimtafakari Yesu Kristo
Tenikipuo aibirribir Yesu Kristo,
na kumjua alivyo yeye na uwezo wake na nguvu zake,
nikipuo ayiolou engolon wenkidimata natii atua ninye,
hautachoka katika safari hii,
milo anauru tena lototo, milo aiterre.
hautazimia. Haleluya.
Haleluya.
Watu wengi wa Mungu wanazimia mioyo katika imani,
Ore enkumoi oltung'anak naa kepuo aiterre iltauja lenye tenkirukoto,
wanachoka katika safari hii ya kwenda mbinguni
nenauru tena lototo napuoyieki shumata,
kwa sababu hawamtafakari Yesu aliyestahimili upinzani mkubwa ya watu waovu na wenye dhambi.
amu mibirribir enkitoo wengolon wenkidimata Olaitoriani Yesu onkiasin enyenak.
Siku ile utafikia mahali pa kumtafakari Yesu katika maisha ya wokovu wako,
Ore ake ina olong nibau ewueji nibirribir Olaitoriani Yesu tenjeunoto ino.
ukaona jinsi ambavyo aliteswa, alivyodhihakiwa, alivyohuzunishwa, alivyopigwa, alivyodharauliwa. Ukimtafakari utaona wewe hakuna yale unapitia mabaya na hakuna kitu watu wanakufanyia zaidi ya vile walivyomtendea Yesu Kristo.
Nchere tenilo alo aibirribir ilo Yesu Kristo, nidol naitaasaki neeri neenyi Neishui tosalaba meeta aikata enkolong nipaash inkoitoi enyenak.
Ndio maana unazimia, ndio maana unachoka kiroho, ndio maana unazimia.
Naa nya piinterre, naa nya piinauru tenkiyang'et.
Unaona kama wokovu ni mzigo, unaona kama wokovu ni kitu ngumu, haiwezekani. Kumbe ni kwamba haumtafakari Yesu.
Nchere naa nya piidolta ajo ore enjeunoto naa olola, eeta olola linapita, nchere aimigira aibirribir Yesu.
Hebu mchana wa leo mtafakari Yesu Kristo.
Ore tena dama mbirribirra Yesu Kristo.
Haleluya!
Haleluya!
Mtafakari Yesu Kristo.
Imbirribirra Yesu.
Anasema mtafakarini sana
Nejo embirribirra oleng.
huyu aliyestahimili upinzani, mapingamizi makuu ya watenda dhambi, wa watendao uovu,
Ilo shomo ang'iri inkiimat kumok olarrabali kumok olaasak loong'ok.
ili msije mkachoka mkazimia.
Pee miponunu aiterre nipuopuo anauru.
Haleluya.
Haleluya.
Ni wengi wanaanza vizuri safari ya wokovu,
Kumok iloiteru esidai elototo enjeunoto,
wanastahimili upinzani wa mwanzo wa kuokoka kwake,
nepuo apuo ang'iri oleng mbaa enjeunoto oleng enye,
wanastahimili kutukanwa, kupigwa, kudharauliwa.
nepuoi ang'iri ormena wemorot.
Lakini wakishaendelea mbele wakaanza kuwa na stamina za kiroho, wanaanza kubabaika na kuona ni kawaida tu wokovu.
Ore ake pee epuo dukuya nepuo atum enkitashoto enjeunoto enkiyang'et neiterr aing'ashing'ash telototo.
Lakini nimekuja kukuambia kwamba usije ukachoka ukazimia roho.
Kake ayewuo ajoki milotu anauru nilotu aiterre toltau.
Haleluya.
Haleluya.
Akaendelea kusema kwamba
Nelo dukuya ejoito nchere
mioyoni mwa hamjafanya vita hata kumwagika damu,
itu iasiasa olarrabal oonkuoi osarge ipuopuo aenyare ng'ok.
mkishindana na dhambi. Haleluya.
Haleluya.
Hamjafanya vita mpaka kumwaga damu kwa kupambana na dhambi ili ushinde dhambi. Hujafanya hivyo.
Itu ias ilo arrabal ometaa imirisho nilo amir ing'ok.
Vita ile tunapambana naye ni ya kawaida tu, kidogo tu ya kawaida.
Ore olarrabal ligira aarare naa oloshi ake le kawaida.
Alafu anasema tena, mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana,
Nitorikinote enapa kikoot naajo naa nkera.
mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana,
Enkerai emirikino nkikoot e papai lino.
wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Nemilo alo aiterre tenekibuaki.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu, sisi tuliookoka tuna Baba ambaye ni Yesu, ambaye ni Mungu wetu wa mbinguni.
Ore yiok ootajeutuo nikiata papai lang naa Enkai ang eshumata.
Na Mungu wakati mwingine, mara nyingine, kuna wakati mwingine akiona hauendi vizuri na kwa sababu anakupenda, anakuchapa,
Ore Enkai, ore enkae kata naa idol ajo miloito esidai nekiwosh, nekishukokino.
anakurudia. Haleluya.
Haleluya.
Anakurudi ili uje karibu naye, ili uwe mzuri, ili usiharibike katika mambo ya wokovu, mambo ya imani.
Nekilotu ashukokino piilotu enetii ninye, piisidanu, peeminyala pee mbaa enjeunoto ombaa enkirukoto.
Sasa anasema mmeyasahau yale maonyo yanayesema nanyi kama wana kwamba usidharau, usichukie kurudiwa na Mungu.
Nchere mimenaa nemimbai tenekishukokino Olaitoriani.
Kuna wakati Mungu wetu wa mbinguni anatuchapa
Keeta enkata naa kewosh iyiok Olaitoriani eimu ororei lenye,
kupitia neno lake. Wakati unatoka nje ya Mungu, wakati unakuwa mvivu kwa maombi, kwa ibada, wakati unakosea kwenye maeneo fulani, Mungu anakurudisha kwa wakati mwingine kukukemea,
enkata nishalu tenjeunoto tenkomono, nilo alo ainyal toonkoitoi naaje. Ore enkae kata naa ekishuku Enkai kitabuaka
ili uweze kuwa karibu naye, ili uweze kuwa mzuri.
piitum atosidana.
Kwa hiyo usije ukasahau haya maonyo.
Milotu arikino nena kikoot.
Mungu huwaonya watu kwa kuchapa,
Naa keibok Enkai iltung'anak newosh
maana ni baba yetu.
amu papai lang.
Haleluya.
Haleluya.
Ni baba. Hakuna mzazi ambaye hawezi muonya mtoto, hawezi mchapa mtoto wakati mtoto anakosea. Lazima ili akae awe mtoto mzuri siku ya sasa na baadaye awe mtu wa maana kwa watu.
Meetae entoiwuoi nemeibok inkera enyenak pee nebulu ade neeku oltung'ani letipat basi Neeku ibung'a nena kikoo najoki.
Watoto tufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Maikuna nji nkera.
Hebu mtoto inua mkono juu hivi, juu sana.
Ilepunye enkaina.
Haleluya. Kwa sababu anampenda Yesu.
Haleluya. Amu kenyor Olaitoriani Yesu.
Unaona, ni watiifu mno.
Naa kening'isho oleng.
Ili awe mtu mzuri baadaye
Paa neeku oltung'ani sidai ade
lazima achapwe,
naa lazima peewoshi neshukokinoi.
arudiwe. Na sio kwamba mzazi anamchukia, sio kwamba mzazi hampendi, ni kwamba mzazi anampenda, ndio maana anafanya hivyo.
Maa kiba entoiwuoi, maa kemenyor entoiwuoi, nchere akenyor entoiwuoi naa ninye peesita nena.
Haleluya.
Haleluya.
Ndivyo alivyo Mungu wetu, watu wa Mungu.
Nijia etiu Enkai ang' iltung'anak le Nkai.
Kuna wakati Mungu anakukemea, kuna wakati Mungu anakuchapa, kuna wakati Mungu anakurudia, anakurudi
Eeta enkata naa ekibuaki Enkai, neeta enkata naa ekiwosh Enkai, neeta enkata naa ekishukokino Olaitoriani, nikishukokino
ili uwe mtoto mzuri.
piaku enkerai sidai.
Maana sisi tu watoto wa Mungu na lazima turudiwe na Mungu wetu na kuonywa na Mungu wetu.
Amu kira yiok inkera Enkai. Naa lasima peeshuko nisikong iyiok Enkai ang'.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo anasema kwamba wala usizimie moyo ukikemewa naye, maana yeye kila mwana Bwana mpendaye, kila mwana mpenda umrudi, na umpiga kila mwana amkubalie.
Nepuo nemepuo aiterr iltauja lenye tenikibuaki ninye. Amu ore pooki kerai nanyor papai lenye, nanyor Olaitoriani, naa keshukokino. Naa keeny pooki ng'ae oiruk.
Yaani ni mstari ule wa 6 mlango wa 12.
Orkereri le 6 tina matua 12.
Kila mtu ambaye anapendwa na Mungu anarudiwa na Mungu.
Ore pooki ng'ae onyor Enkai naa keshukokino Enkai.
Mungu umrudi, naye umpiga kila mwana amkubalie.
Naa kewosh pooki ng'ae ambaye oiruk ninye.
Na kwa ajili ya kurudiwa kwetu ndio maana tunastahimili mambo magumu.
Ore pooki tenkaraki enshukokinoto ena naa ninye pee king'iri imbaa sapukin.
Mungu anawatendea kama wana,
Naa keesaki Enkai enaa nkera.
maana hakuna mwana asiyerudiwa na babaye.
Meeta enkerai nemeshukokino menye.
Na kama sisi hatutarudiwa na Baba ambaye ni Mungu, basi ambao ni fungu ambalo ni fungu la wote, ndipo tumekuwa wana wa haramu,
Naa tenemeshukokino yiok papai lang' naa Enkai ang' laa ematua e pookin naa kiaku nkera enaimin.
wala si kama watoto wa halali, si kama wana wa halali.
Neme nkera naasipak. Mee nkera naasipak.
Lazima turudiwe na Mungu.
Laa lasima peeshukokino yiok Enkai.
Amen.
Amen.
Unajua mtoto ambaye si wako, sio halali mara nyingi, yani kama ni wewe ni mama wa kambo, wewe ni mama ambaye una mtoto ama ni mtoto wa jirani ama mtoto wa mama mwingine au wa mtu mwingine, unaogopa hata kumchapa.
Ore enkerai neme enino naa iure ninye ataara atoosho.
Kuna mahali utafika utasema wacha simchape zaidi hapa,
Mawosh zaidi enewueji.
kwa sababu inaweza leta shida kwa mzazi wake.
Amu kiidim ayau enyamali tentoiwuoi enye.
Lakini mtoto wako wa halali
Kake ore enkerai ino makewon naa iyar enaa eniyieu, niar, nisikong' enaa eniyieu.
unamchapa vile unataka, unampiga, unamuonya vile unapenda, kwa sababu ni wa kwako na unajua ni nini unafanya, unamtengeneza.
Amu enino naa iyiolo ajo kanyoo eesita naa igira aitobir.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Ndivyo tulivyo sisi kwa Mungu wetu.
Nijia kitiu sii yiok tenkai ang'.
Mungu wetu lazima atuchape,
Ore Enkai ang' naa lasima peewosh iyiok.
na ni fungu la wote
Naa ematua e pookin.
ya kila mtoto afanyiwe hivyo na mzazi,
Ina pookin naitaas entoiwuoi enkerai.
ili tuwe wazuri na tuwe baraka kwa watu wengine na tuwe baraka kwa Mungu wetu katika ibada, katika kanisa na huko nje, tukionekana wanasemekana hawa kweli ni watoto wa Mungu, ni watu wanaopenda baba yao Mungu wa mbinguni.
Pee kiaku sidain, nikiaku emayianata torkulie, nikiaku emayianata tenkai ang' o te kanisa ang' o teboo. Nenedol iyiok tidie wueji nejo ore kuna naa nkera Enkai esipa, nkera Enkai ang'.
Haleluya!
Haleluya.
Hivyo ndio Mungu anataka.
Nijia eyieu Enkai ang'.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo tuendelee kumtafakari Yesu
Neeku ore taata maape tedukuya aibiribir Olaitoriani Yesu.
na tukubali kurudiwa na Mungu wetu.
Nekiiru metushukokino yiok.
Na pamoja na hayo, anasema tulikuwa na wazazi wetu, tulikuwa na baba zetu wa mwili, waliturudi nasi tukawastahi, tukakubali, tukavumilia.
Kiata loopapai lang' losesen neshukokino yiok. Nikipuo sii yiok aapuo ang'iri nikiiruk.
Basi si afadhali kujitia chini ya baba wa roho zetu
Emee sidai teniking'iri tiabori loopapai lang' lenkiyang'et pee kibik.
ili tuishi?
Haleluya.
Haleluya.
Au alitufanyia hivyo muda mfupi tu.
Ore kulo nitaasa yiok tenkata dorrop.
Baada ya miaka 18, 20, 25 kuendelea, unawaacha
Ore baada oolarin 18, 25 neking'ua shomo.
na wanakuacha uende zako. Alafu anasema maana kila adhabu wakati wake haionekani kuwa ni kitu cha furaha,
Amu ore pookin arabal pooki oshoto melio ajo eng'ida, kake enosina.
bali ni cha huzuni, lakini baadaye huwaletea hao waliozoezwa nayo matunda ya haki
Kake ore ade naa keeki lelo oitamooki nena irng'anayio lenye leseriani.
yenye amani. Haleluya.
Haleluya.
Unaona?
Idolta?
Yaani kila adhabu, wakati unachapwa na Mungu, wakati tunachapwa, wakati unapata kiboko, wakati unaamushwa asubuhi,
Ore enkata pookin nikiwoshi, nikidumuni tedekenya,
ambayo kwa kweli inastahili hata iwe hivyo, na labda hivi karibuni mimi kama baba wa kiroho labda nitafanya hivyo,
ebaiki naa kaas nejia enaa papai linyi lenkiyang'et, naa itibidi paas nejia.
nitakuja kufanya hivyo sasa, maana nilikuwa ninataka watu wote wawe wanakuja kwa ibada ya katikati ya wiki,
Akayieu iltung'anak pookin neponu enchula empolos ewiki,
sio watu wachache tu hivi.
mee iltung'anak kuti ake.
Ninataka kanisa tuwe ni siku fulani, kama ni Alhamisi Bible study, ibada ya katikati ya wiki, wote waje.
Ore naa enkiteng'enare e Biblia neponu pookin enchula.
Kama hawaji,
Enemeponu
nitamruhusu Mungu na mimi Mungu anitumie niwachape.
naa kaisho Enkai, naomon Enkai, naasishore sinanu Enkai peewosh inkayiok.
Na kama wewe ni mtu wa kimungu, mtu wa kiroho, kama ulimstahi baba wa kimwili ukawa hivyo, lazima zaidi baba wa kiroho utamstahi, utamheshimu, utamsikiliza ili uwe mtu wa maana wa imani.
Naa tenitoning'o papai lino lenkiyang'et losesen niting'iria nena, lasima piining sinye papai lino lenkiyang'et.
Ukiambiwa njoo ibada saa fulani, saa 3:30 kwa ibada, unapaswa uwe hapa kwa ibada saa 3.
Tenilotu tenikijokini ou ibada esaa naje, ore saa 3:30 orpisiai naa kishiakino piitii.
Haleluya.
Haleluya.
Tukija tuje hapa saa 7
Tenikitejo maetu saa 7 arashu saa 6 orpisiai naa kishiakino ore pookin nekitii ene.
au saa 6:30, lunch hour, wanapaswa wote tuwe hapa. Ndio, na kila adhabu haionekani wakati unachapwa, wakati unaambiwa mambo mazito, mambo makali kidogo, haionekani kama ni kitu ya furaha, ni ya huzuni.
Ore pooki oshoto melio ajo eneng'ida, kake ore ade
Lakini baadaye utakula matunda ya hiyo ulioambiwa ama uliofanyiwa.
naa ninya irng'anayio lenena nikitiakaki.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Saa hii tunakula matunda kwa sababu ya kile ambacho ulifanya.
Aikinosita tenakata irng'anayio tenkaraki nena nitaasa.
Sasa kama msichana mjukuu wangu kama yule ile nyeusi,
Enaa enkamuyiai enda narok,
hata wao na walikuwa hapa nikiwalea wakiwa kama wao.
naa inji apa etiu ninche enaa kuna kera.
Sasa amemaliza shule.
Idipa tenakata sukuul.
Angalia, sasa atakula matunda ya elimu, ijapo amechokea sana, miaka 8 ongeza miaka 4, miaka 12, akiamka asubuhi mvua inyeshe, jua kali, ni vumbi, na leo siku sio mingi anaanza kula, akiendelea atakula matunda yake.
Ore toonkolong'i nemelakua nenya irng'anayio lenyenak.
Haleluya.
Haleluya.
Ndivyo ilivyo katika maisha ya wokovu.
Naa nijia etiu tenkishui enkiyang'et.
Ukitaka ukule matunda ya haki, ya amani, ufurahie baraka za Mungu, penda kuonywa, kukemewa, kurudiwa, kupigwa na Mungu.
Teniyieu ninya irng'anayio leseriani, ning'idakino mayianata Enkai. Tonyorrai tenikisikoki nikiwoshi Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Kupitia wazazi wa kiroho
Eimu intoiwuo enkiyang'et.
utakuwa mtu wa maana, utakula matunda.
Niaku oltung'ani letipat naa inya irng'anayio.
Amen.
Amen.
Wangapi wanapenda kula matunda ya wokovu hapa duniani kabla hujaenda mbinguni?
Kajo oyieu nenya irng'anayio lenjeunoto tenakop, ore yiok pookin naa ekiun.
Sisi wote tunapenda. Hata ile mtoto mdogo anapenda.
Ata idia kerai kiti nanyor.
Hebu onyesha unataka kula matunda.
Ng'urai siyie enaa teniyieu ninya irng'anayio nena pookin.
Wangapi anapenda kula matunda? Unaona, ndio hiyo. Wote. Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Basi kubali kutengenezwa
Matonyorrai mitobiri yiok Enkai ang.
na Mungu. Amen.
Amen.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.